Na wewe ni mjumbe wa bodi ya Simba, lakini pia umeshuhudia zoezi hili la uzinduzi wa jezi maalum kwa ajili ya Afrika, michuano hii mipya kabisa ya AFL. Pengine nini maoni yako kama sehemu ya uongozi?
Maoni yangu ni kwamba sisi kwanza tunafurahi kwa jambo hili na ni mara ya kwanza kwa Tanzania au nchi yetu kwa ujumla kuwa na mashindano makubwa kama haya ya Super Cup, na pia ni kikubwa zaidi niwaombe wanachama wa Simba na hata wasiokuwa wanachama wa Simba waliokuwa mikoani wote tujumuike pamoja. Unajua CAF kama CAF kuileta michuano hapa Tanzania ni kwanza ni kuangalia klabu kubwa kama ya Simba kuwa na wanachama wengi. Manake mpira unataka pia wanachama na mashabiki kuhudhuria katika yale mashindano. Kwa hiyo mpaka kuleta kufanyika hapa Tanzania kwa mara ya kwanza, na sisi tunatakiwa Watanzania na wanachama wote tuonyeshe mfano, tuwe kwa wingi, na ndio maana tunafanya hamasa kubwa kwa kila eneo ili tuhakikishe tunajaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mnajisikiaje kama uongozi ambao unakwenda kuwa sehemu ya kuandika historia hii?
Mimi nasikia, na kwanza mimi binafsi nasikia raha sana, ni kiongozi ambaye nimerudi mara ya pili na kwamba ni wanachama wenzangu wa Simba wamenipa imani kubwa, kwa sababu nimeenda miaka 4 ya kwanza na ninaenda miaka mingine 4 ya pili. Na muomba Mwenyezi Mungu nijalie nimalize iwe miaka 8 kamili kwa kuweka historia ndani ya Simba. Na hii Simba tunaweka historia kwa sababu haya mashindano tukizungumza historia ni kwa mara ya kwanza yanafanyika katika nchi yetu ya Tanzania.
Imani yako juu ya mchezo wa tarehe 20, lakini pia tunaamini imani yako pia imebeba pia matumaini ya mashabiki wa Simba ni ipi?
Imani yetu sisi Simba kama Simba lazima tushinde. Sisi Simba tunapocheza hatuogopi tunacheza na nani. Hii ni football. Kwa hiyo hatuogopi tunacheza na nani. Sisi tutashinda na tunawahakikishia wanachama wetu na wapenzi wa burudani na wote wapenzi wa burudani, wapenzi wa michezo, wote tuhudhurie uwanja wa Taifa, Watanzania wote kwa jumla, bila kujali wewe ni nani, wewe ni mwenzetu, wewe ni mpinzani wetu, njoo uangalie kabumbu safi ya Simba Sports Club.
Mama Asha Baraka, tuhadisie kidogo mara baada ya kutoka taarifa Tanzania na Simba ndio mtakwenda kuzindua michuano hii, pengine nyie kama uongozi mlilipokeaje?
Sisi kama uongozi tumepokea kwa furaha, na ndio maana umeona tumeweza kumwambia hata mtengenezaji wetu wa jezi watengeneze jezi mpya. Jezi mpya kabisa tofauti na zile ambazo tunazozitumia katika mashindano ya ligi. Kwa hiyo ndio maana tunataka tu kwa mara ya kwanza na Simba itaingia pale na jezi mpya, wanachama wataingia na jezi mpya. Yaani ni sherehe fulani vile.
Tukimalizia kwenye eneo la jezi, hazina utofauti mkubwa sana na jezi za siku zote za Simba ambazo tunaziona. Pengine nyie kwa upande wenu mmezingatia vitu gani zaidi ili zilete utofauti?
Utofauti wake ni material na yako tofauti, lakini ukiangalia mdhamini ni yule yule, NBet lazima atakaa pale, Sunderland ni yule yule, lakini kidogo lazima ubadilishe modo utofautiane, lakini rangi ni zile zile. Simba lazima tucheze tuwe na rangi nyeupe na nyekundu.
Ndio rangi zenu.
Ndio rangi zetu. Kwa hiyo tofauti yake ni kuishika ile material iko namna gani, lakini jezi lazima iwe jezi kama jezi.
Bwana Asha Baraka, nikutakie majukumu mema, kazi njema.
Asante sana, na wewe kutakia majukumu mema pia. Kila unaposikia Simba ina jambo lake uje.
Nitakuja.
Usikose, uhabarishe wa Tanzania wajue Simba wanafanya nini.
Siwezi kukosa, asante sana.